أيها الإخوة، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله سبحانه وتعالى، والتقوى رأس كل شيء. Ndugu zangu watukufu Waislamu, nachukua fursa hii kuihusia nafsi yangu sambamba na kuwahusia nyinyi ndugu zangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakika ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kichwa cha kila kitu hapa ulimwenguni. Ndugu zangu, tunaendelea na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyotusimulia sahaba mtukufu Abi Umama Al-Bahili radhiyallahu anhu, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie juu yake, yaqulu fi hijjati alwadai, akisema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hija yake ya kuaga. Mtume amesema mambo matano yaliyokuwa matukufu, yaliyokuwa matakatifu. Ameanza nayo katika hayo matano, jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili akasema, wasallu khamsakum, na swalini zile sala zenu tano. Na jambo la tatu akasema, wasumu shahrakum, na fungeni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na jambo la nne akasema, waaddu zakata amwalikum, na toeni zaka za mali zenu. Na jambo la tano akasema, wa atiu dha amrikum, na watiini viongozi wenu. Mtume akafunga maneno yake kwa kusema, tadkhulul jannata rabbakum, mutaingia katika pepo ya Allah Mola wenu aliye mtukufu. Ndugu zangu, wiki iliyopita, Ijumaa iliyopita, tulizungumzia kipengele cha kwanza, nacho ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na mengi yalisemwa ndani ya wiki iliyopita. Hivi leo tunachukua neno la pili alilolisema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hiyo hija yake ya kuaga. Neno la pili alisema, wasallu khamsakum, wasallu khamsakum, na salini sala zenu tano. Nahnu naarif, sisi tunajua kuwa sala tano tunazoziswali siku zote, salatu dhuhur wal asr wal maghrib wal ishai was subh, hizi ndizo sala tano. Sala tano hizi mimi na wewe tunatakiwa tuzitekeleze, tusije tukawa wenye kuziacha sala tano hizi, kwani tunatakiwa tujue anna Allah subhanahu wa ta'ala radhiya lakum dina, Allah ameridhia kwenu nyinyi dini, walam yarda lakum dinan siwa, Allah hakuridhia kwenu nyinyi dini Yoyote isipokuwa dini ya Kiislamu. Radhiya lakum lislama waman yabtaghi ghaira lislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Yoyote atakayefanya jambo kinyume na sheria ya dini ya Uislamu, basi mtu huyo hatokubaliwa jambo lake hilo analolifanya, na siku ya Kiyama atakuwa miongoni mwa wenye kupata hasara.